Ui. Ni nini?
Ay, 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 ay.
Hiji.
Usipite hapo tafadhali.
Achana wao waanguke.
Kai daktari.
Achana wao.
Usijali na wao.
Ndio.
Kwani huku kuna nini aje?
Munafaa hivyo.
Ai, daktari saidia, kai daktari. Ai, daktari saidia. Ui, daktari. Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers. Always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos. Says we can hit 100K subscribers. Guys, I can see you are doing a great work by subscribing. So, guys, you can see I'm very much worried. I'm very much stressed. You know what has happened in the office. Na umeona hapa tumeweza kukuwa na daktari. Daktari ndio tuko na only hopes. I feel like crying, but ni tunashikilia tu macho niseme tu Angie, be strong for once because daktari ako hapa. Daktari, nimekuelezea kenye kimehappen, umetuleta hadi hapo ukatuambia hapa ndio mahali wamekuja.
Yeah.
Mkiangalia huko pia kuna akina Rhoda, kila mtu ako na stress zake, wengine wanasikia kulia, wana la kusema. Akiso daktari, tusaidie please. Juu umetulete hapo ukatuongoza.
Okay. So vile nilikuwa nimewaeleza, leo nimewaleta hapa juu we mama, vitu zenye mmewafanyia sio zile vitu ambazo ziko sawa. Na leo hii kitu imefanya niwaleta hapa, sijui kama mnajua ule mama leo ako na mtoto wa ule msichana, na sijui kama mnataka niwaelezee kinaopaga nini inaendelea.
Daktari akituelezee juu umekuja ukatuambia tuandamane hiyo time juu ulikuwa unaona kila mtu huko ako na stress, kila mtu analia, kila mtu ako na mambo yake. So ukatuambia kwanza tukuje hapa hivi moja kwa moja before kitu happen.
So hiyo mama ya si last time tulikuwa tumepizana yeye kwa ofisi, akaniambia ambaye anaenda Uganda kuleta mganga wake.
Ndio.
So mbona ndio yule mganga wake amefanyia zile vitu, ile mambo yote amefanyia kwa ile ofisi yako. Na baada ya kufanya hayo, wakaamua aje wakuja hapa ili wakaweza kutoa mtoto kafara.
Hey, Jesus.
So nataka tuandamane, niongoze kwenda huko, nyinyi mtajionea kila kitu.
Daktari tuende. Aki. Sawa sawa.
Na msikuwe na wasiwasi yoyote, juu mimi niko na nyinyi na siwezi wacha kitu yoyote iwatendeke.
Sawa daktari.
Tunaweza enda tu kwa wale, sijui hata wao wamejua hii story.
So waliona vile waling'ang'anywa kila mtu vitu zake.
I think huyu hajajua story ya mtoto wake. Leo nini naenda kwa Ben kwa mtoto wake.
Huyu mtoto ni wa huyu ama ni wa huyu? Juu ananga mtoto.
Nani si mtoto wa yeye anaitwa nani?
Rhoda.
Rhoda. Sijui kama anajua jinsi ya mtoto wake sasa hivi nini naenda kumfanyikia. Rhoda, usikuwe na wasiwasi yoyote, niko na wewe na siwezi waachilia. Hata kama huyu msichana wangu ndiye alinipatia kazi, siwezi waachilia kivile. Sasa hivi mtoto, kwa pole yale mliopata kwa ofisi, na leo hii nimeleta hapa kuonyesha jambo fulani. Na yule mama alikuwa ameenda Uganda, leo amekuja na mganga wake, wameplani kwenda kutoa mtoto wake kwa kafara.
Haki daktari usiseme hivyo.
Ati unasema aje daktari?
Haki daktari usiseme hivyo.
Ati unasema aje?
Haki wasiue mtoto wangu, heri waniue kuliko waue mtoto wangu daktari.
Nini daktari?
Ati mtoto wangu atolee kafara. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi huko daktari?
So usikuwe na wasiwasi yoyote, wewe tulia, mimi nitawapeleka na nitawasaidia.
Wako wapi?
Hebu tuwatafute.
So tutaandamana na nyinyi.
Daktari, tufike hapo mapema.
Haki daktari tuende.
Wasiue mtoto wangu haki daktari.
Msikuwe na wasiwasi yoyote, mimi niko hapa na nitawasaidia.
Watu Hapana.
Okay, najua
Hiyo nayo imekuwa mbaya.
kila kitu liko na mwanzo na mwisho, so msijali na haya yote yanatokea. Kila kitu mimi nitawatengeneza na I hope kila kitu itakuwa sawa.
Haki na vile nilijitolea daktari, nikarudisha pesa kidogo. Halafu mtoto wangu amuue.
Oh, usijali sana, kila kitu itakuwa sawa. So tunaenda hivi na mkanyaga hapa mzuri, mchunge hapa kuna mipa isikuje kuwadunga.
Haki wasiue mtoto wangu.
Angie B, So
Aki daktari, mpaka mi pesa, yani ni vile tu umeniambia ni quit kufanya hii kazi. Mi nilikuwa niachane na hii kazi kabisa. Mpaka mi naibiwa daktari, vitu pesa yangu nimekuwa nikisave.
hapana.
Hey.
Director, uchunga hapa nyuma kuna hizo vitu ambazo zinaweza kuanguza. Angalia tu na utaratibu ukitembea. So hizo vitu wataulizia na msikiwe na wale yote. Unajua kila kitu iko na mwanzo na mwisho. So haya wanafanya juu ameona ameleta mganga. Na si unakumbuka yeye alikuwa anasema anataka pesa ya mtoto wake.
Ndio.
Sasa ndio anang'ang'ana kufanya na kuleta hiyo mganga, kuona kama hata yeye atapata hiyo pesa.
Okay.
Juu yeye ametumika na hakuna kitu amesaidika kutoka huko. Lakini kila kitu iko na sababu yake na mimi nitawasaidia.
Tutafurahia sana daktari yake.
Haya. Acha nyinyi tuendeni muone nini kinaendelea huko. Na msijali, nitawasaidia na kila kitu yenu mtapata. Na huyo mtoto ambao wanaenda kutoa kafara hawatamtoa. Juu nimeshafika na hiyo kitu nilijua mapema. Lakini vile hata vile mlikuwa mnanipigia simu nilikuwa nimejua kila kitu. Lakini kuna vitu ambazo nilikuwa nimesimama. Sasa hivi hata wangekuwa wametoa huyo mtoto kafara. Lakini kuna kinga nilikuwa nimeweka ya kukosa kuweka huyo mtoto kafara.
Wewe daktari hadi ulifanya poa.
So I think tumekaribia mahali wako. Sijui kama mnaona ndio wale.
We.
Si unaona wako na mganga wao.
Huyu ni mtoto wako?
Daktari, naweza enda huko.
Usikuwe na wasiwasi. So hapa mtanifuata tu pole pole.
Na hata muua daktari. Hata huwa mtoto.
Mtoto lady ni msaa. Najua wakati Angel alinipigia simu nilikuwa nimeona kila kitu kilikuwa kimeendelea na nika protect mtoto. So kama zingeona sasa hivi mtoto angekuwa amemtoa kafara kitambo sana.
Daktari, unisaidie mtoto wangu asikufe.
Twendeni.
Harakisha daktari.
Angie B, sasa ndio hapa. Mnaona
Tulia mtoto, mtoto tulia.
Huu ndio mganga wao.
Ui. Ni nini?
Usipite hapo. Tafadhali.
Achana wao waanguke.
Kai daktari.
Achana wao waanguke.
Usijali na wao.
Ndio.
Kwani huku kuna nini aje?
Mnafaa hivyo. Mnapenda kunifuata fuata sana.
Tumeshuka. Tulizanga, tulizanga, tulizanga,
Gai.
Mnapenda kunifuata sana.
tulizanga, tulizanga. Mtoto tulia, tulia.
Gai.
Tulizanga, tulizanga.
Mganga wamalize, nataka uwamalize. Hao wamenisumbua sana.
Nyinyi hamtii maamri ya hekalu.
Wamekuja hapa kufanya nini?
Hamtii amri ya hekalu. Haya.
Mami, kwani nini unaendeleza hapa?
Waue. Hakuna.
Eh?
Wewe umeona nini?
Unauliza kama nani?
Wewe umeona nini?
Unauliza kama nani?
Sasa umeleta mpuuzi hapa.
Nini kilichokuleta hapa?
Angie B, unaweza karibia hivi usiogope.
Daktari mimi sianguka.
Ah ah. Kuja mami nikushikilie mkono.
Eh.
Puzi.
Ah, simama mama mami. So,
Hawa naumia ama?
ni hizi ona.
Waue.
Hii nawachoma.
Kuna hii kitu inawachoma.
Eh. Wa. Ona pia Rhoda namchoma mpaka juu.
Hii kitu yenye
Haya.
so, acha kwanza nisaidie mama mtoto.
Eh.
Unasaidia nani?
Wamalize mganga. Na kuamini, maliza hawa. Hadi huyu kwanza, huyu ndiye anajifanya sana. Nafaa ummalize huyu mganga wangu na huyu nakuheshimu. Mmalize yeye. Fanya kitu, fanya kitu, fanya.
Ui.
Maliza yeye na kuamini.
Tulizanga.
Ah, unafaa umalize hao kabisa.
Tulizanga.
Kama wewe uko na nguvu, nimesaidia huyu ameamka.
Huyu ni mtoto wangu.
Eh?
Huyu ni mtoto wangu. Haki msiue mtoto wangu.
Nani ameamka? Nani ameamka?
Mtoto wako ako wapi?
Msiue mtoto wangu tafadhali.
Huyu ameamka.
Mtoto wako ako wapi?
Huyu ameamka.
Msiue mtoto wangu. Tafadhali muniue mwache mtoto. Tafadhali muniue mwache mtoto.
Wewe ni nani?
Ndio huyu.
Siwe
Wewe ni
Huyu alikuwa ameanguka.
mtoto.
nani?
Ziumuulize tena anguka nione kama uko na nguvu gani.
Msiue mtoto tafadhali, niueni kuliko muue mtoto.
Angie B,
Msiue mtoto
Hatutaki mtoto
acha nisaidie na ule mwingine.
wangu.
ninataka. Nilikuwa na kubegi kwa
Subiri. Subiri.
Sasa
upole, mnaniona kama
Mama tulia nifanye kazi yangu.
niliwarudishia pesa kidogo, mbona mnataka kuua mtoto wangu?
fanya mganga na
Na si
Tulia nifanye kazi
kuamini.
niwarudishia pesa kidogo.
yangu.
Fanya mganga na kuamini.
Mbona mnaua mtoto?
Usikuwe na wasiwasi.
Msiue mtoto wangu
Maliza,
Kila kitu kiko sawa.
tafadhali.
maliza.
Msiue mtoto wangu.
Na wametoka aje na wametufuata aje kwanza mganga.
Subiri, subiri.
Oh, fanyia.
Keti chini, keti chini, keti chini.
Nakuamini.
Wacha nifanye kazi yangu.
Msaidie mtoto wangu. Msiue mtoto wangu.
Usivuke bandari hii. Usivuke hapa.
Daktari, wasiue mtoto wangu tafadhali.
Usivuke bandari hii.
Ni wako.
Wasiue mtoto wangu.
Muulize akwambie ni mtoto wako.
Una kiburi kaka. Una kiburi.
Msiue mtoto wangu.
Unakasirisha mababu. Unakasirisha mababu.
Haki, wasiue mtoto wangu. Wasiue mtoto wangu haki. Tafadhali waniue kuliko waue
Tuliza anga.
Mganga maliza yeye, wana wanaamushwa mganga.
mtoto.
Unajua mimi nakuamini.
Usijali.
Na amaliza hao watu nini wanatufuatilia.
Niko kazini, niko kazini, niko
Usijali,
Unajua nilikuwa
kazini, niko kazini.
kila kitu itakuwa sawa.
nimefikiria nimefika.
Daktari, mtoto wangu asiuliwe.
Mganga anifanyie hivyo.
Angalia mama yako.
Tuliza anga.
Huyu mama. Na niliwapea pesa, mbona mnanifanyia hivi haki?
Haya mama. Wingu unaitisha damu.
So angalia vitu mama yako anafanya.
Unaitisha chakula baba.
Haki, achilia mtoto wangu.
Unaitisha chakula.
Achilia mtoto wangu. Achilia mtoto wangu.
Ndio huyu mganga, ndio huyu.
Achilia mtoto wangu.
Ah,
Asiwe mtoto wangu daktari.
Ah, usilie. Eh.
Asiwe mtoto wangu daktari.
Ai, daktari saidia, guy daktari, ai. Daktari saidia. Ui, daktari.
Baba, nyamaza.
Guy.
Niko na mtoto.
Nyamaza baba. Nyamaza baba. Jesus.
Ai mganga.
Huyu hana nguvu. Huyu baba.
Haki daktari, umenisaidia.
Eh? Huyu. Huyu tunaweza mkanyaga hivi. Unaona? Huyu. Baba, huyu hana nguvu.
Sasa mganga, ona wanakuangusha mganga.
Daktari, naweza mchukua.
Sasa unataka kuniambia mipango yangu ina feli
Mtoto anaweza mzika.
usijali.
ama?
Tupo pamoja.
Na venye nimekuamini mganga jameni, hebu fanya
Poa. Poa
Ndio
kitu.
baba.
mimi.
Siwezi ona utajiri na macho hivi
Ndio
Baba.
nitoke tena.
mimi.
Nilikuwa nataka kunyonga. Usilie.
Mmekasirisha mababu.
Usilie.
Wewe umekanyaga anga mbaya. Umekanyaga anga mbaya.
Mganga. Unajua kuna vitu zenye umeweka hapa.
Siulizwagi maswali. Sipewagi maswali, nyamaza.
Nimekunyamazia mganga.
Umetumwa kama nani?
Unajua mimi ni nani?
Unajua hekalu hili ni la nani?
Mganga, sasa hizi ni vitu ambazo hazina maana. Kwa hii dhehebu yako mimi nimeingia ndani.
Subiri.
Mpaka huyu msichana mwenye nimekinga ndio.
Subiri.
Mami, usiogope, ingia.
Subiri.
Guy.
Wewe ni nani?
Daktari.
Wewe usikuwe na wasiwasi.
Ui.
Hakuna kitu atakufanyia. Eh? Wewe usikuwe na wasiwasi, niko na nyinyi hapa.
Mimi nimeshukuru mganga, umenisaidia.
Subiri.
Mganga uliniambia utamaliza hao watu.
Umenisaidia daktari, umenisaidia.
Mganga, hebu wamalize tafadhali.
Nimechukua mtoto wangu
Utasaidika dada.
Ai.
at least nimepata mtoto wangu akiwa uhai.
Ona huyu.
At least daktari.
Sasa uliniambia watatufuata.
Ngoja tuone kitu yenye mganga huyu atafanya.
Mama mkubwa unataka kukula ukule hadi watoto.
Hao wengine wataamka tu. Msikuwe na wasiwasi yote. Si hao wengine nimewamuza.
Utaridhika na pesa zenye ulikuwa unakula.
Pesa gani nilikuwa nakula wa mshosho?
So acha tuone.
Usiniongeleshe venye unaniambia.
Utaridhika na pesa unataka kuua hadi
Unaambia
Dada keti.
mtoto wangu.
nani? Ah, mganga sasa hata pia unanikasirisha.
Dada keti hapa.
Ona hao wamesimama, ni ulikuwa nafikiria watakufuata sasa mganga pia unanikasirisha.
Keti hapa dada. Hivi vita si vya kimwili.
Ah.
Mami.
Si vya kimwili.
Eh?
Keti hapa dada.
Mami. Huyu mganga wako mlikuwa mnataka kutoa mtoto kafara.
Huyo mama hata anafaa kuuliwa.
Mtoto mwenyewe mmemtoa kafara.
Kaka nyamaza.
Sijui umetokea wapi wewe.
Mganga, na uchunge sana.
Nilikuaminia ndio nilileta nikasema utamuonyesha.
Daktari, unafaa hao watu, hata unafaa kuwaua hao watu.
Uwe nani?
Mama. Dada.
Wewe simama hapo sijali.
Huyu mtoto ni wa hekalu sasa. Hatoki hapa.
Mtoto wangu hamtamuua.
Ndio hapa.
Lazima tumalize shughuli siku ya leo.
Nishapata mtoto wangu. Mtoto wangu hamtamuua.
Mganga, hao ndio nimekupakishia. Unataka kuwafanyia nini?
Hamtaua mtoto wangu.
Ndio hawa wako hapa.
Auwe.
Sasa lazima turudi katika hekalu.
Waue mganga bwana, maliza hawa watu wa nini watoke hapa.
Tuzungumze na mababu. Hawa wapo tena. Hawapo tena.
Wamalize.
Hapana mganga, unaacha. Unaona kenye huyu mtu anafanya.
Ashatunyang'anya pesa. Ni huyu anataka kuwa mtoto wangu, anataka pesa, anataka mtoto.
Na nimewekea kinga, hakuna kitu. Wataka hapa lakini hakuna kitu utawafanyia.
Huyu mama anataka aje?
Amalize na kuamini. Maliza hao. Hata huyu, hata kila mtu hapo wamalize, wametufuata nini?